Yo, mambo vipi ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa BUBIKI ART TV? Kama mada tajwa inavyoonyesha hapo kwamba usikate tamaa katika ndoto zako. Katika maisha kuna purukushani nyingi, unaelewa. Kuna familia nyingi, unaelewa. Kuna baadhi ya watu wametokea katika maisha dhahiri kabisa ya chini, maisha ambayo hayajui kesho yake atakuwa yeye nani, lakini katika kuvumilia na kucheza na ndoto zake, mwisho wa siku akawa mtu fulani. Picha hiyo dhahiri inaonyesha kwamba mwana falsafa Hamisi Mwinjuma, mzaliwa wa Tanga Muheza, mwaka 1979, kijana ambaye alikuwa ajificha kwamba leo hii atakuwa nani, lakini katika purukushani ya maisha akajikuta anaangukia Black Skin wakiwa sekondari. Baadaye akaweza kupambana na kuhamia mjini Dar es Salaam na kusoma shule ya sekondari Ununio ya Kiislamu ya mjini Dar es Salaam. Lakini katika purukushani zake akaweza kukutana na wakongwe mbalimbali wa mziki nchi Tanzania kama Ambwene Yesaya alimaarufu AY, akutana na King Crazy GK Gwamaka. Wakatengeneza kundi lao walikuwa wanaliita East Coast Team, ambaye ni kundi lilifanya vizuri sana miaka ya mwanzoni wa miaka ya 2000 nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini katika struggle zake akapambana. Kwa mimi binafsi nakumbuka zile, nilikuwa mtu ambaye nafuatilia sana masuala ya game. Alitoa ngoma ambayo mimi mpaka leo na remind kwamba mshikaji alikuwa na ndoto fulani, kwamba ngoma ilikuwa inaitwa ni jukumu letu au ni jukumu langu. Alikuwa yeye alongside Professor J. Lakini Professor J ama Joseph Haule naye ni mmoja ambaye alikuwa alitimiza lengo lake la kuwa mbunge, lakini na yeye kama Hamisi Mwinjuma alimaarufu Mwana FA alistruggle na yeye akawa mbunge. Unaelewa? Kuwa mbunge yeye Mwana FA kwake yeye imemtengenezea bonge la chachu. Mwisho wa siku 2023 mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimteua kuwa waziri wa sanaa na michezo pamoja na utamaduni. So ukiangalia background yake alipotokea mpaka kufika hatua hii ni uvumilivu, subira na kustruggle. Ukiangalia Mwana FA amesoma sana, kasoma Tanzania hapa DIT, umeelewa, kasoma hapo IFM, akasoma nchini Uingereza. Zote hizo ni katika kustruggling. Jamaa alikuwa ana talent yake, lakini still alikuwa anasoma school, alijiongeza na kujiongeza. Mwisho wa siku mwana falsafa aka but jina lake halisi akiitwa Hamisi Mwinjuma, mzaliwa wa Tanga, leo hii ni waziri. Umeelewa? Ni kitu ambacho wewe kama kijana ambaye una struggle katika ndoto zako, umeelewa, amini ipo siku, hata kama kuna vijineno vidogo vidogo vinavyoongelewa mtaani, lakini wewe amini kwamba ipo siku kwa ndoto unazoziota hizi ziwe za heri kwa Mwenyezi Mungu akubless na wewe mtu fulani katika maisha yako ya mbele. Ni mimi Mkude the Artist nimeweza kumuongelea kidogo kwa wanavyomjua mimi mwana falsafa katika game, umeelewa, ambapo alivyoanza mpaka kufika sasa hivi kuwa mbunge, pia ni waziri wa karne hii, umeelewa, 2023 na kuendelea. Na imani Mwenyezi Mungu atabless na kuwa the best of the best kwa wanamuziki. Na imani pia yeye ni kati ya mtu ambaye anaweza anawa inspire watu wengi walioko katika fani, unaelewa?
Kwamba even though una fun but still you should have talent, knowledge ambayo itakusaidia wewe kuweza kuachieve maisha yako. Ni mimi Mkundi the artist from Shatown, Shinyanga, Bubiki. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, kucomment katika channel hii pendwa ya Bubiki Art TV. Thanks for watching and listening. Ciao.